Na moja ya malengo ya Umoja wa Mataifa kwa maendeleo endelevu ni kuwapatia watu nishati safi na uhakika kote duniani. Wakazi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya wanatarajiwa kupata huduma hiyo. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Wakimbizi wengi wanaoishi huko Kakuma wamezoea kutumia mishumaa au taa za kandili kwenye nyumba zao. Mwaka huu baadhi yao wamebadili na kutumia nishati ya sola ambapo wanasema wanaipenda kutokana na unafuu wake. David Maana ni mkazi katika kambi ya Kakuma na anaeleza zaidi.
Maisha yenye penye tulikuwa tunakaa ilikuwa ni ngumu kwa sababu hatukuwa na teknolojia saa hizi yenye imekuwa, kwa sababu kitambo kidogo sisi tukiwa familia tulikuwa tunatumia kuna taa ambapo lazima ununue mafuta taa uweke kwa ile taa, na ukiwaona kwa siku unaweza kununua mafuta ya shilingi 100.
Malengo ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka wa 2030 yanalenga katika utoaji wa maji safi, nishati inayoaminika na endelevu kwa watu kama sehemu ya juhudi za kupunguza umaskini, kuboresha maisha na kuongeza viwango vya maisha.
The target is definitely achievable, and it has.
Lengo kwa hakika linaweza kufanikiwa na lazima lifanikiwe. Hata hivyo, kwa kasi tunayokwenda nayo inahitaji kuongezewa nguvu zaidi. Upatikanaji wa nishati endelevu hautakiwi kutegemea misaada na mikopo, badala yake ni kuwepo kwa mazingira mazuri ya soko.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unafanya kazi na sekta binafsi, mafundi, taasisi za fedha, mashirika ya kibinadamu na serikali kufanya kazi kuelekea katika lengo lililowekwa. Hivi sasa takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha kuwa watu 6 kati ya 10 wanaoishi barani Afrika chini ya jangwa la Sahara hawana umeme, na hali ni mbaya zaidi katika maeneo ya vijijini. Baadhi ya wafuatiliaji wanasema kuwa hadhi ya kisheria ya wakimbizi kwa kweli haiwaruhusu kufanya kazi na kuna mashaka kama wanaweza kulipia nishati mbadala. Amefanya baadhi ya makampuni kutowekeza kwenye kambi hizi za wakimbizi.
Frequently, there's this misperception that people don't have access to money. And in some cases,
Mara kwa mara kuna dhana kwamba watu hawana fedha. Katika baadhi ya kesi hilo ni kweli, lakini kama tukitumia rasilimali chache tulizo nazo na washirika wa maendeleo na mashirika fadhili na fedha ambazo watu wanazo kwenye mifuko yao, tunaweza kusaidia kufanya mambo kuwa mazuri.
Watoto wa David Maano ambao wanasoma kwa kutumia taa za sola ni ushahidi dhahiri kwamba nishati mbadala ndiyo habari njema za siku za usoni katika kambi ya Kakuma na sehemu nyingine ambako wakimbizi wanalazimika kuishi.